As you all know, GGM is a company which believes in the value of harmonious and mutually beneficial coexistence with the host community. We have noticed that the people in Geita like football. Therefore, as a corporate citizen and member of the community, GGML decided to take lead in supporting the team, and we hope others will also join the efforts to ensure that the club has all the necessary requirements at the disposal. Winning and getting the trophy is the result of combined efforts of players, the management and all stakeholders. The amount of money mentioned above, which the company will spend on supporting the club, is part of a total budget of 9.2 billion shillings, which has been budgeted to implement the Corporate Social Responsibility Plan for 2021. In the past 3 years alone, the company has spent over 30 billion shillings in supporting the welfare of the host community in various areas of social and economic impact. It's also worth mentioning that here that GGML has sponsored construction of Geita Stadium at the tune of 1.9 billion shillings.
Kwa maana Geita Gold ni timu ya wananchi wa Geita na Geita Gold Mine pia ni sehemu ya wananchi wa Geita. Sasa leo wamekuja kushiriki na sisi kuonyesha kweli ni wananchi wa Geita wenzetu wa mgodi. Wamekuja kuonyesha kwa kushiriki kufanya udhamini mkubwa ambao ukiacha Simba, Yanga na Azam, hakuna timu yoyote katika ligi kuu inaweza kupata udhamini kama huu ambao leo tunaenda kuweka mkataba. Mimi niseme kwamba kwa nyakati tofauti tofauti, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tulikuwa tunajihisi kama wanyonge hivi. Kienda nje huko, jamani, jambo tunaomba tusaidie chochote. Sasa nyie si mna mgodi? Sasa mgodi una mambo makubwa zaidi pengine kuliko haya. Sio kwamba watusaidii, lakini huku nawaza sijui lini watakubali kutusaidia. Sasa mimi nayo furaha kusema kwamba kwa kweli nimefarijika sana kuona wenzetu wa mgodi wamekubali kwa dhati ya moyo wao kuidhamini timu yetu ya Geita Gold Mine, Geita Gold FC. Geita Gold ni timu ambayo inashiriki ligi kuu kama ambavyo mnafahamu, lakini kama zilivyo timu nyingi za ligi kuu ambazo hazina udhamini, tumekuwa na changamoto kubwa. Sisi halmashauri ya mji kafungu ketu ni kadogo, hako hako kajenge madarasa, hako hako hudumie timu. Kwa kweli nimpongeze sana mkurugenzi na watumishi wote kwa kukubali, pamoja na waheshimiwa madiwani, kwamba pamoja na uchache na ufinyu wa bajeti yetu, lakini wamekuwa wanajitahidi kumega kidogo ili kuhakikisha kwamba timu hii inafanya vizuri na wananchi wa Geita wanaweza kupata burudani katika mji wao wa Geita. Sasa wakati wenzetu wanakubali kutudhamini, sisi tunaona ni nguvu kubwa ambayo sasa wanaileta kwetu. Na kwa kweli leo ulimwengu utajua kwamba Geita Gold Mine wako karibu na timu yao ya Geita Gold FC. Kwa mimi niwashukuru sana.
Tumebishana kwa muda mrefu, najua Manase na ndugu yangu Shayo tulikuwa tunabishana sana kwamba huko zamani tulitaka kutumia vibaya nafasi hiyo, wakataka kututelekeza, lakini baadaye mwishoni wakatuelewa, wakarudi kwenye 18. Kwa hiyo niwashukuru pia kwa kukubali kufanya pamoja na sisi. Moja ya jambo kubwa ambalo ukizunguka nchi nzima watu wanaamini timu ya mgodi. Na mimi nimejaribu sana kukwepa kitanzi hicho, imeshindikana. Kwa kila ninaposema nyinyi mna matajiri wa GGM. Kwa hiyo niliposikia kwamba sasa wamekuja, nasema sasa kwa kweli tumekuja kudhihirika kwamba sisi ni matajiri wa GGM, kwa sababu ndio inavyojulikana Tanzania nzima. Na nilikuwa namwambia siku moja mwenyekiti kwamba ili ionekane timu hii ni ya halmashauri yako, una mawili, au ubadilishe jina au ukubali kuendelea kuonekana ni ya Geita Gold, kwa sababu ndivyo nchi nzima inavyoamini. Kwa hiyo mimi nishukuru sana udhamini huu, tuna kwa kweli tuliutegemea. Juzi nilikuwa Dodoma pale nikaona wanapata basi lao lile. Kwa kweli nilipata hamasa kubwa kuona dude kama hili likipata.
Halmashauri ukiongozwa na mwenyekiti, uongozi wa timu ukiongozwa na mwenyekiti wa timu, bodi pamoja na CMT nzima. Kwa haya mafanikio tunayoyaona timu inavyoenda inaimarika. Kwa hiyo kule kufeli kwa nyuma kulikuwa kunatujenga tuje kuwa wazuri kwa sasa hivi, na tunachohakikishia wana Geita na Watanzania, timu yetu itakuwa bora zaidi na itakuwa Miongoni mwa timu bora za ligi kuu msimu huu na misimu ijayo. Kwa hiyo waendelee kutusapoti, na natoa wito pia kwa wadhamini wengine, nafasi bado ziko wazi, kuendelea kuisapoti timu na kuinua michezo na kutoa ajira kwa Watanzania wote. Asante.
Namna gani sasa mechi itakuwa namna gani, lakini ndio iko soft, kwa hiyo tunaamini kwamba kazi itakwenda kuendelea vizuri sana. Lakini rai yangu Manase na Waini, uwanja ule tunapoujenga ni bora mno tukafikiria kuweka nyasi bandia. Ndugu zangu, nyasi bandia huenda zina manufaa makubwa, lakini pia huenda zikawa na kudumu kwingi zaidi kuliko nyasi ambazo tumezipanda wenyewe katika uwanja huo.